Taarifa nyingine zinaarifu kwamba Rais William Ruto amewarai wabunge wa Kenya Kwanza kuunga mkono mswada wa fedha, akisema baadhi ya mapendekezo ni ya kufanikisha ahadi walizotoa wakati wa kampeni. Na japo kuna utata kuhusu baadhi ya mapendekezo, wabunge kadhaa wameibua tetesi kuhusu ushuru wa 3% wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Rais alimtaka Katibu Charles Hinga kuchunguza upya masuala yaliyoibuka kwamba gharama ya ujenzi ilikuwa juu, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Katika ikulu ya Nairobi, mmoja baada ya mwingine, wabunge, maseneta na viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza walifika kwa mkutano na Rais William Ruto. Rais akitumia fursa hiyo kueleza msimamo wa serikali kuhusu mswada wa fedha mwaka wa 2023 ulioleta mikwaruzano baina ya serikali na wananchi. Duru zikiarifu kuwa rais alitaka wabunge kuunga mkono punde tu utakapowasilishwa bungeni kwa majadiliano, akisema baadhi ya mapendekezo yanalingana na ahadi walizotoa walipotafuta kura na kuwa wakati umewadia kuyatekeleza. Miongoni mwa masuala tata ni pendekezo la kukata 3% ya mishahara kugharamia ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa wale wanaoishi katika maeneo duni. Baadhi ya wabunge wakilalamika kuwa mpango huo utaongeza mzigo kwa Wakenya walio na mapato yasiyokidhi mahitaji yao, na pia gharama ya ujenzi ilikuwa juu ilhali kuna kampuni za kibinafsi zenye bei nafuu. Rais akiagiza katibu wa nyumba kuangazia suala hilo upya. Katika mkutano huo, rais pia alipendekeza kubadilishwa kwa mfumo unaotumika kuweka kiwango cha mikopo ya serikali ambayo sasa ni trilioni 10. Serikali iliyoondoka tayari ilikuwa imepitisha kiwango hicho. Mkutano huu ukiafikiana kuweka kiwango hicho kama asilimia ya mapato ya GDP ambayo sasa itaipa serikali hii nafasi ya kukopa ili kutekeleza majukumu yake. Na japo upande wa upinzani umeshtumu serikali kufuatia mapendekezo ya mswada wa fedha wakisema ni ya kuwakandamiza wananchi, kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wabunge wa mrengo wake kuupinga. Mbivu na mbichi itabainika kuhusu nani mshindi mswada huo utakapowasilishwa rasmi bungeni. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.